Kwa hiyo
Mtaniua. Mtaniua, mtaniua. Ah, kangu. Haya. Kwa kweli umetisha.
yeah.
Uko sawa? Alright. Alright, so tupo kwenye event ya Gigi ambaye ametuleta tips leo. Gigi, mambo vipi?
Mambo ni poa sana.
Umependeza sana by the way.
Nashukuru sana.
Nani amefanya hii?
Raquel Stylist as always the lady mdogo, mtoto 2001 hivi.
Ehe, umependeza. Si ndio?
Wanajituma sana.
Hongera sana.
Asante pia.
Ni katika kuendelea kuhakikisha matukio ya Gigi Money hayaishi mjini, au sio? Umetuleta tips leo.
Yes. Leo tips na wiki hii kabla haijaja na hakikisha napeleka na Masaki.
Haiwezekani.
Nataka natembeze mji mzima.
Si ndio?
Na tutaenda na Zanzibar ikiwezekana, kwani shilingi ngapi?
Nini kinafanya tunazunguka hivi?
Furaha, Mungu miujiza ametenda jamani, Mungu ni mkubwa.
Si ndio?
Na thamani imeonekana kwa sababu kama wewe uioni mimi nimeona, najua nilipotoka, najua nilipo. So I wanna enjoy with you.
Yeah.
Wewe unaniongelesha na ananiangalia na yeyote mbele yangu. Because I am Gigi Money.
Wewe. Watu wengi walikuwa wanategemea hizi tour unazozipiga hizi. Ingekuwa labda unatuchapia na magoma yanaondoka na manini.
Siwezi kuimba sana kama watu wanavyopambania. Mimi nimepewa kipawa cha kuonekana bila mziki.
Oh yeah.
So let me use it.
Nice.
Maarufu sio anaimba, hata outside, hata mlevi ni maarufu.
Yeah.
Hata Pierre Chi ametrend, hata Suzibali si kama ni video vixen.
Yeah. Oh yeah, oh yeah.
So wherever you are, you can be who you are and get it wherever you want to get and get it right.
Yeah. Nice, nice.
Mimi ni mlevi na sikatai pombe.
Nice.
So outsiders wameniandalia hii pombe. So Rita Tipsy, umeelewa?
Yeah.
Na management nzima ya Tips, sababu birthday zangu zote nilikuwa nikifanyia Tips, lakini huu mwaka nimegoma kuandaa, wameniandalia wao wenyewe na unfortunately wamenilipa.
Wao wenyewe. Oh yeah. Si ndio? Gigi what?
Yeah.
Gigi what? Bana Gigi, hongera sana.
Asante sana.
Tulikuwepo kwenye airport, lakini pia tulikuja Hayati kusherekea uzinduzi wa reality yako. Nilikuwa ofisini juzi, mtu akaniambia hakuna reality nzuri kama ya Gigi Money.
Asante sana.
Umekutana hizi comment?
Yeah, nyingi, asanteni sana sana.
Yeah. Unadhani nini kimefanya ya kwako inaonekana kuwa nzuri zaidi tofauti na wengine?
Being you, kuwa wewe. Hata niangalia sasa hivi kuwa wewe, kwa sababu huwezi jua unavyojikimbia kuwa wewe kuna kukimbiza matatizo mangapi, unakimbilia matatizo mangapi. Mimi ni mimi bro.
Oh yeah.
Sababu sitaki kuambia kwamba sasa hivi ndo mnasifia. Nimepondwa for almost 10 years.
Yeah.
Nobody understand what I do, but now nikiona comment, hakuna mtu real kama Gigi.
Yeah. Watu
They wameanza kunielewa.
oye.
Siamini wananielewa, ila wameanza.
Yeah.
Nataka wanielewe zaidi na watanielewa.
Nice. Ina ugumu kiasi gani kufanya reality na familia?
Kupoteza tu, kupoteza marafiki maarufu wenzio, kwa sababu wanaamini wewe ni mkubwa zaidi yao, kwa sababu unatembea na kamera. Kwa hiyo unajinadi, una makamera nyuma yako, wewe mkubwa.
Okay. Okay.
But other things are normal, ila mimi pia nimeonyesha mimi ni mkubwa ya. I'm a big guy.
Oh yeah.
Honey, honey, you want me to take care of you and your mama? Aka.
Hongera sana Gigi, hongera.
Asante.
Niliona kuna video moja ile una argue na mama yako afu mwenyewe ukapost ukasema da hata promo mimi siwezi kufanya.
Mimi na mamangu tuna argue almost every day.
Oh yeah?
Almost every day. Ila siku ile sikuwa nimejua nimemkosea. Unajua binadamu ni binadamu, huwezi kumuita kiumbe kitu. So I was wrong to her and I can say sorry mom.
Nice.
Happy birthday to me mom, I love you.
Nice. Hongera sana. Lifestyle na mama yako imekuwa na wachukua watu sana mitandaoni.
Miayusho tu, tunafanya miayusho.
Yeah. Imewachukua sana watu.
Ni miayusho lakini ndio ukweli wa miayusho tunaoishi. Kwa hiyo kama mama yako ndio naye kama saint au pastor bro, ni wewe.
Oh yeah.
Mimi mamangu ni mwanangu na tunazinguanaga kinoma.
Eh.
Ile ile mnanibana na mic jamani.
Bana eh. Hai.
Ila nikirudi
Hey, Gigi. Sawa, chochote unatamani kushare tumalizie.
nawapenda sana. Nataka leo tulewe tu enjoy. Watu waone Gigi Money ana side ya kuwa mwema, ya kuwa bad girl, ya kuwa zombie, walking dead au vampire. Is a matter of how I come or you come na kupokea.
Oh yeah.
So leo sana sana ni mapenzi, tuna outsiders sasa walevi wametaka.
Gigi, kwa kumalizia, leo ni birthday yako na hii wiki imekuwa na mfululizo wa matukio, umesaidia watu, watu wamekula na leo umekuja kusherehekea. Wanaofanyaga wasanii kitu kama hichi, sometimes mialiko, posters nyingi, kwako imekuwa tofauti.
Hapana, I don't need anybody to be there for me to be Gigi. I am Gigi.
Sahihi kabisa. Na tangu uwe rafiki yako Harmonize,
Harmonize ni mwanangu na ni brother na ananipa hela. Almost everything I do for him. I don't do things for free. I'm so after money.
Nice.
Even my boyfriend, he can't just show me if he didn't send me money.
No way.
So who's Harmonize? Money is everything. Kama una hela hata wewe bro, mimi nakuthamini. It's matter of how you love me. Yeah?
Nice.
Still young, kila siku unazidi kuwa mzuri na pia unazidi kuwa mdogo. Mwaka huu umetimiza miaka mingapi?
Mimi ni miaka 27, wewe kwa asili mdogo na mkubwa, muulize Mandonga kwani kazidi kuwa mdogo.
Kwenye kusherehekea huu mwaka, kuna sheria yoyote tumeongeza kwenye maisha yetu au tumepunguza sheria?
Yeah, na sheria ya kujiheshimu kidogo, japo napenda kuwa very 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 baby.
Mwaka huu tunaweza tukawa tunaenda kwa kujiheshimu sana kidogo.
Najiheshimu tangu zamani, ila sina ile njaa kunifanya nikawa half nude, half naked au kujifanya nidhalilike au kumfanya mwingine ahisi anadhalilika.
Oh yeah. Yeah.
Naweza kuvaa shorts, dress and my coat and my jacket and I'm still a body one. Na anayeniweza atokee Mike Sizi au si ndio?
Ndio. Yeah.
Basi kama nikalewe, sijalewa.
Muhimu sana bana.
Tuleweni nyinyi, mimi na hela zenu.
Thank you.